Guys, live from Afriki. Ameriki. Guys, how are you? Habari zenu? Mnaendeleaje ndugu zangu? Bila shaka mnaendelea vizuri kabisa. Mungu yu mwema, ninamshukuru Mungu kwa afya njema. Ninamshukuru Mungu kwa uzima, zawadi ya maisha. Mungu yu mwema. Pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mungu awapiganie na awatetee. Jua linawaka, ni moto. Degrees 49. Juzi ilikuwa 51. Leo tarehe 4 mwezi wa 6. Jua linawaka, ni moto. Ni moto guys. Habari zenu kina Afriki. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kunisapoti jamani, Mungu awabariki sana. Asante kwa kushare video zangu. Wiki iliyopita nilikuwa na shares ya 52 jamani, asanteni sana. Karibu wageni na wale ambao mpo siku zote mnarudi kuangalia, karibuni na asanteni sana. Nataka kushare kitu kidogo, mnivumilie wale mtakao kwazika, tulieni dozi waingie. No, Tanzania, how are you? Ugamba chi? Uliotia? Kale nyabo. Hii dozi waingie wale wote ambao, mnisamee jamani, niko barabarani na mimi sitaki kuachia hii video, lazima ni record. Okay? I'm sorry guys. Sorry guys. Tuko Ameriki. Wakinisikia wenyewe. Okay, kina Shagala mnaelewa nikisema Ameriki, Afriki, Zingibari. I'm not from Zingibari, I'm from Zanzibar jamani. Msituharibie majina yetu. Niko na mwamvuli, jua linawaka sana. So guys, I want to share this something. Jamani, wageni ambao mnapanga kuja huku, kuweni serious basi. Kuweni serious na pesa za watu. Leo nawatetea mabosi zangu, maana pesa zao nao hata kama wana pesa lakini tuweni serious. Mtu unatoka Afrika unakuja Tanzania, tena unakuja Afrika unakuja Tanzania. Unatoka Afrika unakuja ughaibuni. Unafika tu unasema umeingia kwenye nyumba, okay? Unakutana na changamoto eti mizimu inakusumbua. Mara ya kwanza ulikuja ikakutokea. Mara ya pili tena umefika imekutokea. Eh? Sasa unaanza kutafuta sababu, nataka kurudi nyumbani, sijui nini nini. Binafsi siwezi nikakushauri eti urudi nyumbani. Na utakavyosema nataka kurudi nyumbani kitaumana. Kama una pesa za kumlipa bosi, mlipe, ondoka. Lakini nataka niongee na wageni, chukulieni hii very serious. Kama wewe unajiona unasumbuliwa na mizimu, na mapepo na wachawi, usije nchi za watu kaanza kusumbua watu. Usisumbue watu. Ukishaona una mambo kama hayo usije. Halafu kwa wale wa Kristo, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu pekee. Yesu Kristo ndo anayeondoa mapepo. Mapepo hayaondoki kwa jina lolote. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usifikiri mapepo yatatoka. Hayatatoka. Hata wale ambao hawaamini lakini wanataka kuombewa mapepo yatoke, hayawezi kutoka. Kwanza unatakiwa umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaelewana? Upepo. Umkiri Yesu. Yaani hakuna namna utaombewa mapepo yakatoka kama hutaki kumkiri na kutembea katika njia zake. Hilo ndilo ninalolijua mimi ni hivyo yani. Kwa hiyo usije ukajisumbua. Kwa yule ambaye umeokoka au ni Mkristo, kuna Wakristo ambao hawajaokoka, okay, wanaenda tu kusali, wanarudi hivyo ya. Lazima mapepo yatakushambulia. Lazima. Na wale ambao wameokoka lakini umerudi nyuma, unafanya tofauti na kitabu Kinavyokuelekeza, tofauti na Yesu alivyokuagiza, lazima mapepo yakuvamie. Ukishaona hizo hali zinakuattack, cha muhimu ni kurudi magotini, muomba Mungu msamaha ulipokosea. Huwezi kusema mimi niko tu sawa. No, kuna sehemu umemkosea, ndio maana vitu kama hivyo vinakutokea. Nenda kaombe msamaha. Maisha yetu ya wokovu yanatakiwa kila siku uwe unaomba msamaha, tuwe tunaomba msamaha, maana sisi ni wakosefu. Yaani hata iweje tunakuwa na mawazo mabaya, sometimes tunatukana bila kujua. Umeelewa? Lakini ukitambua kwamba ulikosea na wewe ni binadamu na mapungufu, nenda omba msamaha, anza sasa kutembea katika njia za Bwana wetu Yesu Kristo. Hii naongea kwa Wakristo. Halafu sasa kuna huyo ndugu yangu mmoja akaniambia mimi nimefika mara ya pili, ametokewa na hayo mamizimu, anasema yanamfuatilia. Nilichomshauri, siwezi kupepesa macho. Nilichomshauri mimi sikuungana na yeye habari za kurudi nyumbani. Huwezi ukayakimbia mapepo au mizimu ukasema eti uende Afrika, uende Tanzania ndio utatulia. Manake wewe unayapa nguvu mapepo kwamba Yaani unayapa nguvu mapepo kwamba mapepo nilifika mara ya kwanza nikashindwa nikarudi. Mara ya pili tena amenitokea nataka kurudi. Kwa hiyo wewe unayasikiliza mapepo. Unayasikiliza mapepo, unayapa nguvu kwamba basi nikubaliane nayo tu urudi nyumbani. Hey, Mkristo, shame. Aibu. Aibu. Huwezi kukimbia wachawi, kila utakapoenda atakuwepo. Na kama ukiendelea kuyasikiliza basi utabaki maskini. Na wewe kama umempokea Yesu Kristo, kwa nini Mungu wako awe na asiwe na nguvu kushinda? Yaani kwa nini mapepo? Kwa nini mapepo yawe na nguvu kushinda Mungu wako? Do you understand? Yaani unanielewa? Na haya magari yananidisturb. Nasema hivi, kama wewe unamwamini Mungu aliyekuumba wewe, kwa nini usiamini nguvu za Mungu? Yaani ukafikiria kwamba mapepo yana nguvu kushinda Mungu wako. Kwa nini eti? Si umempokea Yesu? Baki na Yesu. Nilichomshauri mimi nikamwambia hakuna kuondoka, piga goti, omba msamaha, soma Biblia, sali, funga na kuomba. Lakini mtu inaonekana yani sijui hata cha kufanya, nimechanganyikiwa. Okay. Okay. Mimi nasemaga siku zote mtu akiwa na shida, shida ikikupata, mtu anapokupa njia ya kukusaidia, afu ukaiona haifai, basi shida yako haijakushika hiyo shida. Ikikushika, basi utafuata ushauri. Nabii niongee kwa hasira kidogo na kwa uchungu. Nasema tena, ukiwa na shida na unataka kweli ushauri, fuata ushauri. Lakini usiombe ushauri na uko tayari kufuata ushauri, okay? Tuelewane kidogo. Maana kuna watu bwana, I don't understand how to make it. Kuna watu mtu anakuomba ushauri alafu hayuko tayari kufuata ushauri. Okay, kama unaona mawazo yako hayawezi kuwa challenged, hayawezi kutiwa changamoto, usiombe ushauri. Yaani mtu anakushauri hauko tayari kuchukua ushauri. Wewe fanya kile unachokifikiria. Maana kuna mwingine atakushauri kitu ambacho hautataka kukisikiliza, hautataka kukifuata. Kama unaona kabisa nafsi yako haiko tayari kufuata ushauri, usiombe ushauri. Yaani kabla ya kuomba ushauri, fikiria kwanza. Unataka nini? Unataka nini kabla ya kuomba ushauri? Usianze kusumbua watu. Naongea hivi kwa makusudi. Atakaye kwazika mnisamee. Tunaelewana guys? Wow, I am sweating. Very hot. So ushauri wangu ni hivyo, mapepo, mizimu, wachawi hayakimbiliki na hakuna dawa, ni Yesu Kristo. Kwa sababu yeye aliyashinda. Kama yeye aliyashinda, basi ana uwezo wa kutusaidia sisi na sisi tukayashinda. Kama uamini basi, kama uamini basi, mama mtumishi wa Mungu nimeshasema. Wakusikia na asikie. Ndugu zangu wageni, kuweni makini. Fikirieni watu wanatoa pesa zao kukuleta hapa. Kwa hiyo acheni utoto. Acheni utoto. Kama umetoka nyumbani unakuja kutafuta kweli maisha, kuwa serious, usilete utoto. Kama unaona bado hujakomaa usije. Okay? Haya. Mimi nitaishia hapa, sina la zaidi. Tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu, watu wananiangalia mimi, I don't care. Okay guys. Mungu awabariki na watetee na wapigania wale wote mnaopitia changamoto. Basi muamini Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya kama utamwamini na kuwa serious na Mungu. Kuwa serious na Mungu, acha utani. Tuacheni utani. Nasikitika, yani kuna muda wote tunawalaumu agent kwamba nimemwambia anisaidie hataki kusikia. Hivi kesi kama hiyo umwambie agent saizi nataka kurudi nyumbani mizimu inanisumbua, wewe utakachoamua kufanya na ufanye ndugu zangu, lakini ushauri wangu ndio huo.
Nimemaliza guys, tuonane tena wakati ujao. Mungu awabariki sana, kila la heri.